Napenda kuongea naye na maongezi yana chanzo. Tunaanza taratibu, tunaongea anayoyataka.
Ndivyo anavyofanya kufuatilia maendeleo ya kitaaluma ya watoto wake. Huyu ni Lutakwa Kabonankebe, baba wa Ndemezo Lutakwa, mshindi wa kitaifa katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2018, aliyetoka katika shule ya msingi ya Kadama, kata ya Buseresere, wilayani Chato, mkoani Geita. Lutakwa yeye hakusoma, lakini hilo halijawa kikwazo cha kushindwa kufuatilia maendeleo ya watoto wake kitaaluma. Je, anatumia mbinu gani?
Ninapokwenda na wauliza walimu kwamba mwanafunzi wenu vipi, anafundishika? Nasema kwamba anafundishika.
Ili mtoto aweze kufanikiwa, mzazi na mwalimu lazima muwe kitu hiki, muwe kitu kimoja. Anapokuja mzungumze naye kwa lugha yake, kwa lugha nzuri. Anapo palipo na complain yoyote muisolve kwa namna gani? Kwa maelewano. Na kila mwaka lazima tufanye kikao na wazazi tuzungumze yale ambayo tumeyafanya kwa mwaka mzima, watukosoe kama kuna mahali tumefanya nini, watuongezee na mengine ambao wanafikiria kwamba shule hii inaweza ikazidi kufanikiwa zaidi, kwa sababu wazazi ni wadau wakubwa sana katika utoaji wa elimu.
Wanapokuja likizo, kwa vile sijui kusoma, lakini daftari zao nilikuwa nazikagua kwa namna nyingine, sio kusoma. Sasa najua kwamba mtu ambaye hakufanya vizuri amekosea, wanaweka kosa. Kosa naijua vema, naijua ilikuwa napekua, naona vema vema zinakuwa nyingi daftari zima na lingine na lingine na lingine.
Anachokifanya mzee Lutakwa kinawakilisha nafasi ya mzazi kama nguzo mojawapo inayounda jumuiya ya mwanafunzi kujifunza.
Tanzania One ametoka kwenye familia ambayo inaonekana wazazi hawajasoma kwa maana ya elimu madarasani. Unaweza kumwangalia mzazi ukasema huyu hajasoma, alafu mtoto wake kafaulu. Kumbe huyu hajasoma katika utaratibu uliokuwa rasmi. Lakini utaratibu ambao sio rasmi, huyu amesoma. Kwa sababu elimu maana yake ni kuchukua maarifa sehemu fulani, alafu ukaja kuyafanyia kazi ile maarifa ukaishi nayo. Ndio elimu. Sasa inategemea maarifa aina gani wewe unataka kuyachukua na kuja kuyafanyia kazi kwenye maisha yako, ili sasa uweze kutatua changamoto zinazokuzunguka katika mazingira uliyokuwepo.
Pamoja na kuwa kuna ushahidi wa ripoti ya Uwezo ya mwaka 2015 iliyokuwa ikijibu swali la je, watoto wetu wanajifunza, ulioonyesha kuwa mtoto mwenye mama aliyesoma ana nafasi ya kufanya vizuri kwenye matokeo yake kwa asilimia 74 ikilinganishwa na asilimia 46 ya mtoto ambaye mama yake hakusoma. Lakini hili haliondoi wajibu wa mzazi ama mlezi kumhamasisha mtoto wake kupenda elimu. Hivi ndivyo anavyofanya Lutakwa Kabonankebe, akitumia mbinu mbalimbali ili mradi tu kujua maendeleo ya kitaaluma ya watoto wake.
Wakati mwingine wanakuja ndugu zangu wasomi, basi si wanapoyatunza na pajua au wao wenyewe na watuma kwamba leteni fulani, leta madaftari yako. Basi namshirikisha huyo kufanyaje, imdenge kuyaangalia mtu ambaye naye mjua kwamba ni mkweli. Basi ananiambia kwamba wanafunzi wako sawa.
Mtaalamu wa saikolojia ya elimu Angalieni Mpendu anayafananisha maisha ya familia hii kama ile ya daktari bingwa wa upasuaji nchini Marekani, Ben Carson.
Mama yake alikuwa anafanya kazi nyumbani kwa profesa fulani, kazi kama mfanyakazi wa ndani. Akawa anasafisha safisha pale vitabu na nini, umeona. Mwanae alikuwa akirudi nyumbani alikuwa anachekwa, anaonekana kama hana akili. Mama yake wakati anasafisha vile vitabu akamuuliza profesa kwamba vitabu vyote hivi umesoma? Profesa akamwambia yes, vyote nimesoma. Sasa akaanza kutengeneza ile curiosity. Mama yake amejifunza kusoma, kajifunza kusoma akiwa anafanya kazi pale kama mfanyakazi wa ndani. Akawa anachukua kitabu anamletea mwanae nyumbani. Leo akamtengeneza Ben Carson, huyu tunamjua sisi. Huyu mzazi alikuwa hajasoma, alikuwa pia maskini, vyote vile alikuwa anavyo. Kwa hiyo hii sio kama ni excuse, sio kama ndio sababu ya watu kujificha kwenye kivuli fulani. Umeona eh? Wajibu wa mzazi kumsimamia mtoto, kumlea, kuiandaa akili ya mtoto hata kama hajasoma, kwa asili ya kimaumbile inawezekana.
Bila kujali kiwango cha elimu ya mzazi ama mlezi, Jukumu lake kumfuatilia mtoto kitaaluma liko pale pale. Faraja Sendegea, makala ya Ufunguo.